Ukiifunga timu kubwa kama Simba lazima ushangilie. Umeelewa eh? Mimi Mbeya City ni timu ya nyumbani. Umeelewa eh? Wanasema une ne mwabukusi ne nkamwabukusi. Kwa Nyakyusa najua au ne Mwambona. Lakini tukiwa Dar es Salaam hapa mimi ni Simba. Kwa hiyo ukiifunga timu kama Simba lazima ushangilie vizuri.
Kama mnalipiza hivi shangilia ile.
Aise mimi kwanza mwaka yani msimu ulioisha ule kuna kitu kiliniuma yani kwanza tulitoa nao draw, unajua eh? Tukatoa nao draw. Msimu ulioisha tulifunga goli moja. Ile goli wakati watufunga ile goli moja nilisema yes, tuko Tukuyu, wenzetu tuko tunazika, yani tunazika, lakini nikasema natamani siku moja pia tuwafunge Mbeya City tukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo mimi pia yani nimefurahi.
Wewe mwenyeji wa Mbeya lakini unashabikia Simba kwa nini?
Mimi Simba ikicheza na Mbeya City mimi ni Simba.
Mwenyeji wa Mbeya.
Sisi wote hapa ni Wanyakyusa, lakini ikicheza na Mbeya City sisi ni Simba. Ila ikicheza timu nyingine mimi pia nina jezi kama hii ya Mbeya City.
Wao wakataa kwao bwana.
Sije? Wewe sio mkataa kwao.
Hao wakataa kwao.
Kaka, sio nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikwambie, mimi ni Simba, sio hiyo bila kuficha watu wote.
Subiri.
Wewe shabiki wa Simba.
Hicho kitu hamna.
Mimi ni shabiki wa Simba,
Wewe sio Simba wewe.
Simba wewe, sio Simba.
lakini inapokuwa inacheza Mbeya City na timu yoyote, mimi nakuwa Mbeya City.
Hicho kitu. Huyu sio Simba kaka. Kaka.
Yaani hiyo hata watu wote wanajua.
Kaka.
Na hiyo ni kwa sababu gani?
Mimi ni uzalendo, lakini ngoja nikwambie mpira,
Muongo, Tanzania mnaga uzalendo.
Muongo.
Huyu atakuwa
mimi ni Mbeya City.
Hamna
huyu kuna timu
Sawa, mimi ni
huyu ni
fulani hivi atakuwa anashabikia ya Cuba.
Simba lakini sijawahi kuwa, watu wote wanajua, watu wanaojua mimi wananijua.
Kwa
uongo kaka, uongo.
Hawa sio wazalendo,
Hatujui.
Wewe uongo.
wakataa kwao.
Huyu atakuwa anashabikia timu ya Cuba.
Leo mimi nimekuja na Mbeya City, sawa, na nimeona Mbeya City kweli wameucheza mpira.
Uongo. Kaka nikwambie huyu kaka,
Simba wameomba po,
Kaka,
subiri nikwambie
lakini kiukweli
sikiliza.
huyu sio
kimchezo
Timu ya Cuba, huyu sio Simba.
Simba. Huyu sio Simba, umesikia?
shabiki wa timu gani?
Mimi sasa nikwambie huyo
Anashabikia timu moja.
basi mimi Mbeya City.
Yaani huyu
sasa huyu Mbeya City alafu sio Simba.
Tunabaki kwenye Mbeya City.
Kwa Dar es Salaam hapa, kwa Dar es Salaam hapa yuko Uchurani.
kwa Dar es Salaam hapa anashabikia timu ya Cuba.
Wapi? Mimi.
Uchurani huko.
Kuna timu fulani hivi ya Cuba.
Ya Cuba. Ila sasa nikwambie, umenielewa kaka?
Kuna timu fulani hivi ya Cuba ndio anashabikia.
Hebu soma hapo, soma imeandikwaje hapo? Soma hapo.
Hawa kwanza huyu mkataa kwao.
Mlaponi.
Mimi subiri kwa nikwambie mimi Mnyakyusa Mmakua.
Alafu muite kabila gani kwanza? Wewe kabila gani? Basi huyu sio wa Mbeya.
Subiri kwa sio Mbeya kitu subiri nikwambie.
Sisi Wasafwa ndio Mbeya yetu. Basi kumbe wewe sio wetu.
Wewe huyu sio.
Basi
Kabila gani?
Wewe eti Msafwa, eti unaona
huyu sio kwa Mbeya, kwao Tukuyu. Mbeya City timu yake Mbeya mjini.
Tukuyu yuko mkoa gani?
Wasafwa wenye timu yao basi
huyu utopolo.
Kaka.
nishajua.
Kwa hiyo tunasemaje, tunamalizaje sasa hapo?
Utopolo.
Unaonekana Mbeya City kama alikuwa bora sana kwa sababu
Wenye ubora wake.
Hamna bora.
Hawakuwa bora, hawakuwa bora.
licha ya kwamba mchezaji mmoja alitolewa lakini bado alicheza vizuri.
Simba ndio alikuwa bora.
Hakuwa bora.
Hawakuwa bora.
Wameomba po mpira uishe.
Hakuwa bora.
Hawakuwa bora.
Wameomba mpira uishe.
Hawakuwa bora. Umeelewa?
Wameomba mpira uishe.
Huyu anasema bora
Hawasema mpira uliomba uishe, lakini wao ndio wanaomba mpira.
Wameomba mpira uishe.
sisi hapa kwa tamani mpira kama dakika 10.
Unaona kama mlikuwa naenda
Wameomba mpira.
Hakuna chochote.
Goli la tatu umeliona? Uchawi upo. Umeona goli la tatu limekataa.
Uchawi gani?
Hivi watu wawili wamepigana na mpira.
Uchawi gani? Uchawi gani?
Wameomba mpira uishe.
Hivyo msema kaka, hivyo ni vitu vya Afrika wa Tanzania.
Leo wameomba mpira uishe.
Hivyo ni vitu vya Afrika na wa Tanzania.
Wenyewe wameomba mpira uishe.
Huyu utopolo. Hapo achana naye na maisha.
Wameomba mpira uishe. Bwana, wameomba mpira uishe. Nakwambieje?
Bwana, hebu tuzungumzie kuhusiana na mchezo wenyewe ulikuwaje kwa upande wenu?
Mchezo ulikuwa mzuri, yaani mchezo wa burudani.
Nasema hivi. Wewe sikiza wewe Mnyakyusa. Hebu niongee mwenye Mbeya yangu bwana. Mimi ndo Msafwa.
Wewe msafu unambia.
Wewe kwenu polini Kyela huko. Hebu sogea huko.
Wewe sasa nikwambia huyu hapa hamna chambia yake wala nini, umeelewa?
Wewe mimi ndo Msafwa mwenye Mbeya yangu.
Eti msafu mwenye mbea yake.
Hapa na kwenu wapi?
Sisi ndio Wanyakyusa, umeelewa? Sisi ndio mbea yetu.
Kwenu sio Mbeya. Wewe ushaona Mnyakyusa? Mnyakyusa kwao sio Mbeya kwanza. Mimi ni Msafwa, mimi ndo mwenye Mbeya. Ukweli kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Sawa, lakini inapocheza Mbeya City siwezi kuwa, yani ikicheza Simba na timu yoyote nitakuwa Simba. Lakini Mbeya City inapocheza na timu yoyote nitakuwa Mbeya City. Iko hivi. Mchezo Simba wamecheza vizuri, lakini kuna vitu vya Kiswahili vinaendelea. Unajua unapomtoa kocha mkuu, sawa, yeye awe kocha msaidizi, aletewe mtu ambaye yeye awe chini yake, amna kitu kinaweza kikaendelea. Yaani haiwezi kutokea. Viongozi wa Simba wamekosea sana, wangemwacha Mgunda amalizie, wangebadilisha kocha baada ya msimu. Sawa. Leo hii huwezi kumletea Mgunda ambaye yuko bosi pale, unamletea kocha yeye awe kijana. Alafu yule Mswahili sio mzungu, hawezi kuvumilia, lazima ataleta figisu.
Lakini Simba ameshinda.
Ukweli ni kwamba Simba imeshinda, lakini kwa mbinde. Kuna figisu pale zinaendelea. Na nataka nikwambie, sawa, figisu zinazoendelea, mashabiki hata sasa hivi ukizungumza na mashabiki wa Simba watakwambia kocha aondoke, lakini kocha hana shida. Shida ipo kwa yule msaidizi, ndio mshauri wake pale.
Kwa Mgunda ndio tatizo.
Tatizo pale. Yaani ukitaka kutoa benchi toa wote, huwezi kumwacha Mgunda pale. Huwezi kumwacha. Yaani ndio maana wenzetu wametuzidi. Yaani unamwacheje aliyekuwa kocha mkuu awe msaidizi? Dunia ya wapi umeiona?
Si ndio alivyokuwa ameajiriwa hivyo?
Haiwezekani. Wewe ukitaka kutoa toa. Hawezi kukubali pale, hawezi kukaa kwa hata ofisini. Mimi niwe bosi uniletee tena mtu awe bosi juu yangu. Siwezi kumpa mipango yote ya kazi.
Yaani ndio ilivyo, na yule Mswahili sio mzungu. Pale kuna Uswahili. Simba wakitaka wamtoe Mgunda, mwambie yule kocha atafute msaidizi wake. Kuna Uswahili unaendelea pale. Angalia zile hesabu zinazofanyika.
Wewe shabiki wa Simba, vipi kwa upande wa Chama alitolewa Chama, pengine unazungumzaje?
Kutolewa Chama inawezekana ni mambo ya kiufundi, kwa sababu sijajua zaidi kilichoendelea. Inaweza kuwa ni mambo ya kiufundi, sawa. Lakini kama kuna namna nimeona pale kocha kama amefurahi, sawa, Chama kutoka, lakini ukiwauliza mashabiki wa Simba hapa, hakuna aliyefurahi Chama kutoka. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba figisu itaendelea pale, mzizi unatengenezwa kwamba hawa mashabiki wa Simba, mmoja shabiki yoyote atakwambia Chama aondoke, kocha abaki, abaki Mgunda. Lakini ukweli sio kweli, sawa. Yule kocha hawezi kuwa yeye, yani awe na mtu pale ambaye ndio alikuwa kocha mkuu. Lazima Mgunda ataendelea figisu pale. Wewe Tanzania ndio maana tutoendelea kamwe. Huwezi kumwacha pale Mgunda.
Sasa figisu zilihusiana na nini kutolewa kwa Chama?
Kwa sababu ngoja nikupe siri, mpaka leo yule kocha mshauri wake mkuu anaweza kama Mgunda. Sawa? Yaani hiyo bila kupepesa macho. Mgunda hawezi kumshauri kocha vitu ambavyo vinaweza vikamjenga yule kocha mpya. Lazima amshauri vitu ambavyo vimpoteze ili aonekane yeye bora. Na ndio maana hata kuna penalty alienda kupiga Kibu pale, Mgunda kama ali unaelewa? Yaani kwamba kuna kitu akikwenda sawa pale.
Kuna penalti kapiga Kibu?
Alikuwa hata kwenda kupiga Kibu pale. Mgunda kama aliinuka hivi. Kwa hiyo pale figisu wakitaka kuondoa kocha Simba ondoeni wote, abaki kocha aje na wasaidizi wake. Kwa hiyo Tanzania tuwezi kuendelea hivyo. Na wale ni narudia tena, Mswahili hawezi kukubali yeye alikuwa bosi alafu kuna mtu aje kuja kuwa bosi alafu afanye vizuri kuliko yeye. Simba itapoteza, itapoteza, itapoteza. Nasema hivi, Simba itapoteza, itapoteza, itapoteza.
Huoni kama unachokisema kama unatapatapa hivi baada ya kupoteza mchezo?
Ndio maana nimesema hivi. Mimi ni shabiki wa Mbeya City kwa sababu Mbeya City ni nyumbani. Lakini hapa Tanzania tuwekane ukweli, kuna Simba na Yanga. Yaani ndio maana hata wachezaji sio viongozi wapo Simba wapo Yanga. Mimi ni Simba.
Simba na Yanga nayo unao.
Mimi ninao. Sawa bwana.
Wewe naye una.
Mchezo wa leo mnapoteza 3-2. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi ilikuwa tough kwa sababu Simba timu kubwa, alafu na wenyewe walikuja kutafuta matokeo na sisi tulikuja kutafuta matokeo, alafu kingine walikuwa nyumbani wao, sisi tulikuwa ugenini. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana ili mradi tupate pointi 3, tukikosa pointi 3 tupate moja, zote tumezikosa. Inshallah tunarudi kujipanga kwa ajili ya mechi ya nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kabla ya mchezo pengine mlikuwa mmezungumza kitu gani kama wachezaji wa Mbeya City?
Tulikuwa tunagiana morali, tulikuwa kwa sababu bwana tupo chini, Simba ni timu kubwa, ila tucheze mpira tusiogope wala cha nini. Na kweli tulikuja kwa ajili ya kupambana ili tupate pointi 3, ila Mwenyezi Mungu hajatujalia, tumefungwa kabisa, hata moja tumeikosa. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kujipanga dhidi ya mechi ya Mtibwa.
Mnaonekana mlikuwa sio waoga mbele ya Simba, mliamua kufunguka tu bila kuwaheshimu sana Simba. Hamkuogopa?
Hatuwaheshimu, ila mpira ni mchezo wa hadharani. Kwa hiyo ukisema uogope sana, wewe unakaba sana bila nao kufungua, utakuwa upate matokeo. Ila tuwaheshimu, tucheza kwa disiplini, kwa maelekezo ya mwalimu, na sisi tulikuja na plani yetu kushambulia ili tupate matokeo. Ndio maana tukawa wao wanashambulia, sisi tunawashambulia. Kwa hiyo ni mipango ya mwalimu jinsi alivyotuelekeza.
Kadi nyekundu imewaathiri kwa kiasi gani?
Kadi nyekundu imetuasili sana sababu tukishakuwa short manake kuna advantage ambayo mpinzani anaipata. Kwa hiyo imetuasili sana. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tumecheza short, ila tungekuwa tumetimia tupo 10, najua ingetokea la kutokea.
Kwa upande wa Simba ni mchezaji gani unaona kabisa alikuwa kwenye fomu ya juu?
Kwa upande wa Simba, Sakho alivyoingia kidogo ndio alibadilisha mechi.
Na kwa upande wa Mbeya City?
Wote tulikuwa kwenye fomu.
Na pengine makosa ambayo yamefanywa na goalkeeper kwa maana Manula, unaweza ukazungumziaje kama mchezaji?
Hiyo ni mistake zinatokea hata Ulaya, zinatokea magolikipa wengi wafunga magoli kama yale. Mpira ni mchezo wa mistake. Kwa hiyo ukibugi mistake inatokea goli, na bila kufanya mistake huwezi kufanyisha goli ingie. Kwa hiyo Manula ni golikipa mkubwa Tanzania, ila akafanya mistake ambayo imetokea. Kwa hiyo ni mistake ya kimpira.
Uliona Simba mara baada ya goli la tatu, uliona jinsi ambavyo alishangilia?
Yeah, nimeona jinsi walivyoshangilia, nimeona.
Ndio staili ambayo mlishangilia mara baada ya kufanya yenu Mbeya. Pengine mmepokeaje?
Nimepokea tu kwa ajili wao, nao wameamua warudishe staili ya kushangilia sisi, sawa, sisi tumelipokea kwa ajili wamefunga goli la tatu ambao wameona wamewini mechi, ndio maana wameamua washangilie vile.
Kwani shangilia ile kwenu ilikuwa na maana gani?
Shangilia kama shangilia kawaida tu.
Kwa staili ile?
Yeah.